Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya kuonekana video ambayo inamuonesha Paula akiwa na Quick Rocka. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana, kila mmoja akijaribu kuongea lake, na by the way pia watu wanazidi kuamini kwamba ile kitu ambayo watu wengi walikuwa wanasema kwamba za ndani kabisa Quick Rocka karudiana na Kajala Masanja, basi inazidi kuthibitika kwa sababu mtoto sasa hivi anaonekana ana hang out na Quick Rocka. Kwa hiyo manake inatupa uhakika kwamba itakuwa hawa watu wamerudiana. Kama sio kurudiana, basi urafiki wao umekuwa mkubwa zaidi na inawezekana sasa hapo mbele wakaja wakarudiana. So yote yanawezekana, Quick Rocka pamoja na Kajala Masanja kurudiana. Sasa kuna video ambayo imeweza kupostiwa hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi. Huyu akaja akasema kwamba, anasema kwamba jamani, kama Juma akiposti hii video basi ujue kuna, anasema kwamba basi tujue kuna umbea unakuja. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba ni movie kweli aisee, kama Baba Levo alivyosema kwamba bwana Paula kuolewa itakuwa labda kweli ni movie, kwa sababu anaonekana yuko huku mara yuko kule, mara hivi na vile. Huyu akaja akasema baba mdogo huyo, baba mdogo huyo. Mwingine akaja akasema famasiala nini. Huyu akaja akasema kwamba wapi Juma Lokole, kuna video hiku inakuita uje uitolee maelezo. Yakaja mwingine akasema kwamba mtu na babake mdogo wamependezana kweli kweli. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba, anasemaje huyu? Anasema mambo imechemka kibuga, akaweka emoji ya kucheka sana kwa sababu kwamba ila hii jamani ni too much. Kajala Masanja akirudi tena huku basi itakuwa ni too much. Yakaja akasema Kajala Masanja kwa kubadilisha viungo vya wanaume wa jambo. Kwamba Kajala bwana kubadilisha viungo vya wanaume wa jambo kwa sababu ametoka kwa Harmonize, sasa hivi yuko kwa Quick. Mwingine akaja akasema kwamba, anasema kwamba mambo ya kushuti hayo kaa, ila wabongo bado sana, vitu haviendi bila kiki, na ndio maana havidumu. So huyu hapa na tabiri kwamba itakuwa wapo kwenye kushuti jambo la Paula. Huyu akaja akasema mtu na anko wake huyo. Huyu akaja akasema Quick Rocka, si Quick Rocka huyu jamani. Mwingine akaja akasema kwamba kuwa ex sio vita, mambo yanarudiwa. Yakaja akasema kwa hiyo wamerudiana sio? Yakaja akasema pharmacy ala nini. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba ana pesa au visenti. Yakaja akasema mimi nasoma tu comment za watu jamani, kwa sababu kwamba mtoto na babake wa zamani. Yakaja akasema mama na mtoto wake wote akili hakuna, wote akili zao ni sawa. Kwamba bwana mtoto na mama mtu wote akili zao ni sawa. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba kushakucha jamani, pharmacy ala nini. Kwa sababu kwamba kwa Kajala kaamua kurudi hapo. Kwa sababu kwamba mwacheni dadangu Paula jamani. Kwa sababu kwamba watu wanakula kuku na mayai. Jamani hapana bwana, Quick Rocka hawezi kufanya hiyo issue. Hapa mwingine pia akaja akasema chupi imerudi kwa fundi kuongezewa size. Chupi imerudi kwa fundi kuongezewa size. Huyu akaja kuongezewa size. Huyu akaja akasema pharmacy ara nini? Kwa sababu kwamba fa mchezo nini? Kwa sababu kwamba fa mzaha nini? Kwa sababu kwamba fa upuuzi nini? Huyu akaja akasema fa utani nini? Huyu akaja akasema kwamba jamani mmenichekesha nyie. Kwa sababu kwamba kwa Kajala anatoka na Frank wa Jua Kali. Akasema hehehe, alafu akamalizia sawa. Akaja akasema alishatoka naye muda tu, tunaogopa asije kula kuku na mayai yake. Unaona bwana kwamba watu kumwona Quick Rocka yupo karibu tena na Paula, Wanaanza kuhofia kwamba bwana anaweza akawa kama yale tena ya Harmonize ya kutaka kula kuku na mayai yake. Kwa sasa kwamba walishawahi labda warudiane. Yakaja akasema labda akamrudia maana walishakuwa naye katika mahusiano. Kwa sasa kwamba mchezo bali huyu mwanaume ni handsome kweli. Kwanza macho yake yananiua mimi niko hoi. Huyu akaja akasema wacha tamaa binti, wanaume wazuri wapo wengi tu mtaani. Huyu akaja akasema mtu na babake. Huyu akaja akasema si ndo hivyo, si ndo vizuri mwanaume awe mkubwa. Kwa sababu kwamba hajaelewa comment, kwamba hujaelewa comment ya huyu aliyesema mtu na babake. Ni hivi, huyo Quick Rocka alishawahi kudate na Kajala Masanja. Kwa hiyo hapo Paula yuko na ex babake mdogo. Yaka mwingine akaja akasema kwamba na sasa hivi naona kama wamerudiana pamoja, kama hawadeti basi wamekuwa washikaji tena. Yakaja akasema mbona ni washikaji toka kitambo na walikuwa wanaitana mpaka dada na kaka. Huyu akaja akasema yani Ali mmoja ni combine handsome ya chui, tembo na simba. Eti Ali mmoja ni combine ya chui, ya handsome wa chui, tembo na simba. Huyu akaja akasema sana, yani Ali ni mcute balaa. Kwa sababu kwamba familia ya vichwa maji utaijua tu. Familia ya vichwa maji utaijua tu. Huyu akaja akasema kwamba Juma nini tena hiki jamani, hebu tuelezee. Kwa sababu kwamba Kajala na huyo kaka nasikia wamerudiana zantani kabisa, zinavyosema ndo hivyo. Huyu akaja akasema du, mtu na babake, akaweka emoji ya kucheka. Kwa sababu kwamba wanamzungusha hata harusi haina siku tatu. Kwamba bwana wanamzungusha kweli Paula. Harusi haina siku tatu, ndo hivyo mdada atulie. Leo yuko huku, kesho yuko kule, kesho kutwa yuko hivi. Yani mambo ni mengi kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba kapo ni kali sana. Kwa sababu kwamba huyu sio Frank wa jua kali huyo. Kwa sababu kwamba hii kikwetu ni staffmate. No wonder hapa ex wa mother asijemrudia na dogo tu. Yakaja akasema kwamba huyu ndo Msenegal. Yakaja akasema huyu ndo Mnigeria. Kwa sababu kwamba tunaomba serikali ifanye uchunguzi. Kwa sababu kwamba jamani, huyu kaka mbona wanachelewa kumzalia? Why? Maana bonge la HB alafu wanamwacha na zagazagaa mtaani. Watoto wa kike ina maana hamuoni au vipi? Yakaja akasema nimecheka jamani, unakimbia Juma. Yakaja akasema kwamba tapeli kama matapeli. Kwamba bwana watu wa sasa hivi wanawaita Kajala Masanja pamoja na mtoto wake Paula eti matapeli. Do. Watu hawana utu kabisa. Kwa sababu kwamba mwache Haya bwana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba kumbe bwana shemeji ni handsome hivi. Mwingine anasema kwamba wacha aendelee kusambaza utamu, akishachoka atarudi kwa Konde Boy. Mama alokosa akili huyo. Mwingine akaja akasema kwamba movie ya Kinigeria hii. Mwingine akaja akasema baba na mtoto unataka kusemaje labda? Kwa sababu kwamba wala hatujashtuka, kwanza wanaogopana. Unaona bwana kwamba hapo ya of course inatakiwa waogopane. Inatakiwa waogopane. Paula amuogope yule Quick Rocka kwa sababu ni babake. Mtu ambaye ishatoka na mamako ni babako. Kwa uoga lazima uwepo. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.